You are here, and you said you'd never leave. We need you, Lord. We need you, Lord. You are here,
2021, the year of testimony.
and you said you'd never leave. We need you, Lord. We need you, Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue nafasi hii tena, mpenzi mtazamaji wa God's Kingdom Family Church TV, kukukaribisha tena katika mfululizo wetu wa vipindi vya mafundisho ya neno la Mungu kwa njia ya mtandao, yani online Bible Studies, ambazo sasa kwa ratiba yetu ya mwaka huu mpya 2021 vipindi hivi vitakujia kwako kila siku ya Jumanne na kila siku ya Alhamisi. Nikukaribishe kwa mara ya kwanza kabisa. Kwanza nikutakie heri ya mwaka mpya na hongera kwa kuona mwaka mpya 2021. Mungu amekuwa mwema sana kwetu tokea mwaka 2020. Tumemwona Mungu kwa namna nyingi na tunaamini pia tutamuona Mungu zaidi kwa mwaka huu wa 2021. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu 2021 ni kwamba ni mwaka wa shuhuda. Tunaamini juu ya shuhuda nyingi ambazo Mungu atazisababisha kwenye maisha ya watu wengi. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji moja kwa moja ili tuweze kuanza somo letu la siku ya leo, na Mungu akubariki sana. Twende tumuombe Mungu ili tuweze kwenda kwa pamoja. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakurudishia sifa na utukufu kwa wakati huu mwingine tena umetupatia. Tunakwenda kusikia neno lako, basi nitumie na mimi kama chombo na mtazamaji wangu, sote tukajengeke kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu. Tunaomba, tunakushukuru. Amen. Amen. Siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimeandaa kichwa cha somo kinachosema badilisha namna unavyowaza. Na badilisha namna unavyowaza ama badilisha vyanzo vya taarifa zako zinazosababisha uwe na mawazo mbalimbali. Kwa nini ninasema hivi? Kwa sababu kuna mambo yafuatayo. Kuna mambo yafuatayo ambayo ni ya msingi sana. Sasa hivi tupo katika mwaka mpya, lakini bado kuna hofu kubwa sana imetanda. Hofu kubwa sana imetanda. Kila mahali utasikia corona tena corona. Mwaka jana tuliongelea mwanzoni mwanzoni corona corona, na sasa naona tena corona corona. Lakini nataka kwa neno la Bwana tubadilishe namna tunavyofikiri na hii hofu ikashindwe katika jina la Yesu kwenye maisha yetu. Na nataka nianze kuelezea kwamba neno la Mungu limeweka wazi katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 7. Biblia inasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Maana yake ni nini? Mungu mwenyewe akitujua, angali anatujua kwamba sisi tu dhaifu, bado hakuruhusu roho ya woga ije kwetu. Bado Mungu aliamua kutupa roho ya nguvu, lakini aliamua kutupa roho ya kupenda na pia roho ya self control, roho ya kiasi. Hofu hakuna kupenda, na kwa sababu hakuna kupenda hakuna kiasi. Utashangaa watu wengi wenye hofu wanapitia changamoto kubwa, wanakosa kujicontrol, wanakosa self control, kiasi kinakosekana kwa sababu ya hofu. Sasa nataka nieleze milango mikubwa miwili ya hofu, milango mikubwa miwili ya hofu. Mlango wa kwanza ni macho. Mlango wa pili ni masikio. Kwa maana ya kwamba hofu inaweza ikajengeka kwa mtu kwa sababu ya kile anachokiona, lakini pia hofu inaweza kujengeka kwa mtu kwa kile anachokisikia. Ndiposa Biblia inatuambia katika kitabu cha Mithali, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu ndani ya moyo kuna chemchemi ya uzima. Sasa anaposema tulinde sana moyo, anasema tulinde sana ufahamu, kwa sababu ufahamu wetu ndio chanzo cha mawazo yetu tunayoyawaza. Na sasa basi, hii milango miwili inafanya kazi kubwa sana kuliko kitu kingine chochote, na shetani anafahamu. Kwa mara nyingine tunasema shetani anatumia mlango wa hofu, lakini shetani anafahamu fika kwamba kitu gani kinaweza kikasababisha nini kwenye maisha ya mtu. Kwa anajua kabisa macho yanaweza yakasababisha mtu akashindwa kabisa hata kulala. Wewe ni shahidi. Kuna wakati tunaangalia, kuna siku moja mimi nakupa ushuhuda, kuna siku moja niliangalia movie moja zile zinazotisha zile, zile zinatisha, terrifying zile. Nikawa naona limgongo sijui limefanyaje fanyaje. Nakumbuka sikulala miezi miwili kwa sababu kila nikifumba macho ninaona kile kilichokuwa kwenye movie ndio kinanitokea mimi. Kila nikifumba macho ninaona kile kilichokuwepo kinafanyika, sio kwamba walikuwa wanaigiza, ile ni kweli kabisa ndio kinanitokea. Kwa hiyo kuna hofu fulani ilikuwa inafika wakati hata ukitaka kuoga huwezi kufumba macho, manake unaona kama oho, isije sasa likanikuta lile lile ambalo nilikuwa nimeliona. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari macho yako yametumika kuwa kama njia ya kupeleka taarifa ambayo si sahihi kwenye mwili wako, si sahihi kwenye akili yako, lakini na akili sasa imeibeba ile taarifa, ikaigeuza, ikaiishi hiyo taarifa. Sasa hofu inapotokea ni kwamba ile taarifa inaanza kureact tofauti na vile ambavyo mwili wako ulikuwa umepangiwa au ulikuwa unahitaji kuwa ureact kwa namna ile. Sasa basi, macho yetu yanavyoviona yanatuletea taarifa, na ndio maana mtu ambaye ameona sana mchana ukaona vitu vya kutisha usiku, lazima kama si kwa ndoto basi lazima tu vitakuja. Una wakati unakuta mtu amelala anashtuka, anashtuka, unamuuliza unashtuka kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu vinazunguka kwenye brain, yani ni taarifa zilipatikana, lakini zile taarifa zilipatikana kwa sababu ya kile alichokuwa amekiona. Ndio. Kwa mfano sasa hivi watu wengi wanaona, wanaangalia kwenye TV, kwa mfano corona is the talk of town. Nakumbuka wakati ule kuna mzee mmoja pale wa WHO alikuwa amekaa kila mara anakuja kutaja idadi ya wagonjwa waliokufa. Unafahamu, ukianza kuona ukaonyeshwa hospitali jinsi wagonjwa wa corona sijui wanavyokufa, tayari na wewe inaanza kucreate imagination vile ilivyo. Kumbuka, what you imagine is what you create. Kile unachokifikiri ndicho unachokiumba. Unaona? Sasa macho yanaleta taarifa na hayo macho yanaweza yakasababisha hofu. Lakini jambo la pili nimesema ni masikio, kusikia. Vitu ambavyo tunavisikia saa nyingine vinatutengenezea mazingira ya kupata hofu. Kweli kuna wakati sasa hivi kila mtu utakayekutana naye neno la kwanza sasa, jamani, habari za asubuhi, salamu. Bwana corona, yani corona ndo bwana ya sasa hivi inatokea South. Bwana we. Ya neno la pili baada ya salamu ya asubuhi ni corona. That is what you hear. Ndicho unachokisikia asubuhi, mchana, jioni. Na ndiposa nataka niseme kwa nini sasa itatubidi tumuombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu huyu baba ameona vitu ambavyo wengine hawajaviona. Unafahamu kuna aina mbili za taarifa. Kuna watu wanatumika na shetani bila wao kujijua. Kuna watu wanatuonesha vitu. Unajua kuna mtu anaweza akakuonyesha kitu ukadhani kwamba alikuwa na lengo zuri la kukuonesha kile kitu, kumbe alikuwa na lengo la kutengeneza hofu. Lakini kuna mtu anaweza akakusikizisha. Nitakupa mfano wa vitu vya kusikizisha ambavyo kimoja kinaweza kikawa positive na kingine kikawa negative, japo vyote vinafanana kwa taarifa. Kwa mfano, naweza nikaja nikasema jikingeni na malaria. Malaria ipo, jikingeni nayo, lakini mkiweka neti tu, cha msingi ni kuweka neti.
Malaria unaishinda. Ukishalala tu kwenye neti, malaria unafanya nini? Unaishinda. Huyu ni mtu wa kwanza amekuja, ametutaarifu kwamba kuna shida na ametutatulia solution, ametupa njia mbadala ya ku overcome ile shida. Sasa anakuja huyu wa pili, jamani, kuna malaria. Hey. Juzi nimepita hapo hospitali ya jirani wamekufa watu 15,000. Malaria inaua jamani, malaria ukigeuka tu hivi jamani, mtu asije akawaambia malaria inaua baba, malaria inaua, alafu anaishia hapo hapo. Huyu lengo lake sio kufikisha tu taarifa, analeta na habari ya kututisha, ili sasa akili zetu zianze kuwaza hivyo, tufikirie hivyo. Huyu rais wetu jamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema vizuri, na mimi na nukuu alichokisema. Alisema vizuri kabisa. Alisema jamani, sisi tuombe, alafu tupige nyungu, alafu akasema nini? Tule vizuri, tufanye na mazoezi ili miili yetu ijengeke na corona akija asituweze. This is good report. Amekuja kwa kuleta solution. Wengine wanataka tuseme hivi kwamba jamani, corona ipo. Juzi Muhimbili imeua watu 65,000. Na niwaambie mtaani sasa hivi imejaa, imejaa. Hawa wana lengo sio la kutusaidia sisi, wana lengo la kutengeneza hofu. Sikiliza, kila unachokisikia ambacho ni kibaya kinajiduplicate, kinajiproduce na kinaleta matokeo ya ubaya ule ule uliosikia. Ngoja nikuonyeshe kitu kwenye Biblia, unaweza ukasema ninazungumza nini. Katika Ayubu sura ya 3 mstari wa 25. Ngoja nikuonyeshe kitu ambacho Mungu anatufundisha hapa kwa habari hii. Ayubu sura ya 3 mstari wa 25. Biblia inasema, maana jambo hilo ni chalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijia. Biblia ya Kiingereza inazungumza vizuri, inasema what I feared, kile nilichokiogopa ndicho kilichonijia, ndicho kilichonitokea. Ngoja nikwambie, shetani anaposababisha mtu fulani akutengenezee hofu, anajua kabisa kwamba hiyo hofu itakapokuja kwako ndiyo chanzo cha wewe kumalizwa. Wako watu wengi wanakufa na watakufa si kwa sababu walikuwa wana corona au wana magonjwa hayo yanayosemwa sema, lakini ni kwa sababu wamesikia taarifa mbaya na zile taarifa mbaya zimetengeneza. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema, what you think you become. What you think you become. Unakuwa vile unavyofikiria. Yani, if right now I think I am rich, yes, I become rich. If I think I am sick, I become sick. The way I think I become. So, lakini akaendelea mbele akasema hivi, what you feel, you attract. Kile unachojisikia nacho. Come on. The way you feel, your feelings, eh? Hisia zako zinavyokutuma. Kuna wengine wanasema mimi mwanangu na hisia kali sana, na hisia kali sana. Sikiliza, ni principle tu hiyo, ni formula. Vile unavyohisi ndivyo unavyo attract. Kuna watu wanahisigi kukabwa, wanahisigi kunyongwa nyongwa. Yaani kuna mtu akikaa nywele zinasisimka, anahisi. Utamsoma Ayubu vizuri, mstari wa 14 wa sura ya 4 ya kitabu cha Ayubu, anasema hofu iliniangukia na kutetemeka, iliyoitetemesha mifupa yangu yote. Kuna watu wanatetemeka hadi mifupa, nywele zinasimama hivi. Kuna watu ukipita tu mtaa wa nje hapo tu, kakapita kamjusi tu, mtu unasikia nywele zimesisimka. Yaani anahisi kama ni chatu amekatisha hapo. Ndio, kwa sababu akili yake ndio inavyomtuma. Sasa huyu mtu matokeo yake ya hisia, kuna kitu fulani ana attract. Kile kitu anachokiattract kinaweza Kamsababisha ajiangushe au ajikwae hata kwenye lijiwe, kwa sababu atakimbia, akimbie hicho kitu ambacho anafikiria kipo, kumbe hakipo. Hisia zetu zinaweza zika attract, yes, so many things. Kuna vitu unavihisi, kuna vitu unavihisi automatically vinakuwa attracted. Ndio, ngoja nikuonyeshe mfano hata kwenye imani. Yes, what you feel is what you attract. What kind of miracle are you expecting from God? Muujiza gani unataka? Aha, una hisia gani juu ya huo muujiza? Huo muujiza unakuwa attracted. Lakini huyu jamaa alienda deep zaidi, akasema what you imagine, what you imagine you create. What you imagine, the power of imagination. Kwa hiyo ina maana kwamba vitu vingi sana vinakuwa created kwenye imagination zetu. Vile tunavyotafakari ndio vitu vingi vinakuwa imaginated. Kumbuka Ayubu anasema lile nililolihofia, manake ndio alilokuwa akiliwaza ndilo lililokuwa linafanya nini? Linamjia. Kwa kuna watu wana create death wakati hakuna kifo. Kuna watu wana create corona wakati haipo corona kwa wakati huo kwenye mazingira yao. Kuna watu wana create, kuna watu wanatumika. Ngoja nikwambie, mwingine anasema mimi bora nisaidie jamii yangu kusema ukweli. Wewe unaweza usio unaisaidia jamii, wewe ndio unaiangamiza jamii, kwa sababu you want people to imagine things, you want people to feel things, you want people to think about it so that they become that way. Na ndio maana mimi nashangaa eti mtu anatokea kiongozi anasema mimi ninaumwa corona. Wewe mbona usituambie kwamba unaumwa HIV? Mbona hamjitangazagi kusema mimi sasa hivi nimepima, nimeenda, ndiyo tuseme ukweli. Mbona hamsemi yale magonjwa mengine mnayoumwa? Hamsemi. Kwa nini? Kwa nini hamyasemi yale? Why corona should be the talk of town? Mbona hujatuambia kama unaumwa malaria basi? Mbona hujatuambia kama una UTI? Mkojo ni mchafu. Mbona hujatuambia? Kwa nini corona? Why should you make corona as an announcement everywhere? Unatumika wewe, unatumika. Alafu mwingine anakuja anathibitisha kabisa kana kwamba yeye ndio daktari wa madaktari. Tumethibitisha. Umethibitisha wapi? Wapi wewe umethibitisha? You want to create fear. Unataka watu wawe kwenye hofu ili wawe hivyo unavyotaka wewe. Mungu hadhihakiwi. Chochote anachokipanda mtu ndicho atakachokivuna. Tumegundua, na Biblia inatuambia hatukosi kuzijua hila za shetani. Tumejua shetani sasa hivi anatumia watu ili hao watu wafanye nini? Watengeneze hofu. Ndugu zangu wa Tanzania, nataka niwaambie, hata kama yapo, hata kama huyo korona yupo, lakini Mungu aliyetumia watumishi wake kusema tuombe anajua. Unajua, ngoja nikwambie, madhara ya hofu inakufanya umwone Mungu ni mdogo kuliko hilo tatizo ambalo unaliona. Ndivyo watu tulivyofika sasa hivi. Kuna watu hata wanasema, nye endeleeni na maombi yetu. Kuna mmoja akasema, nye sawa, jifanyeni mna imani. Nye endeleeni na maombi yenu. Endeleeni tu na maombi yenu, mtaona kinachoendelea. Ala, kana kwamba Mungu sasa amekuwa mdogo na korona imekuwa kubwa. Ngoja nikwambie, wakati wa Daudi aliwahi kusema siku moja, akasema wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, mimi nitalitaja jina la Bwana Mungu wangu. Unajua kwa nini? Kwa sababu alifika mahali akasema nitainua macho yangu nitazame milima. Daudi ni mfalme, Daudi ni mfalme, mfalme. Akasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Na sisi wa Tanzania tunainua macho yetu sasa hivi, tunamwangalia Mungu aliyeitengeneza Tanzania, aliyetupa dhahabu Tanzania, aliyetufanya tuwe weusi hivi hivi na rangi zetu wa Tanzania. We are proud of our color, we are proud of our resources. Tunafurahia vile Mungu alivyotutengeneza na alivyotufanya tuishi hapa Tanzania. Hatutakubali mwingine yoyote ajitokeze aseme kwamba yeye ndio ana solution. No, Mungu ndio ana solution. Msaada wetu hautoki Marekani, ndugu zangu wa Tanzania. Msaada wetu hautoki kwa wazungu. Msaada wetu unatoka kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Wacha kuwatia watu hofu, wewe unayenitazama, na wewe acha kuenda kwa watu ambao wanasababisha hofu kwenye maisha yako. Kuna watu sasa wanakuwa watumwa. Kwa kuvaa tu hilo libarakoa lenyewe, kupumua shida, tunaanza kuteseka. Jamani, maisha haya hayatakiwi yaende hivyo. Mungu anajua kitu gani anataka tukifanya. Swali la kujiuliza, je, ni nini unawaza? Mungu alitoa Njia nzuri ya kuishinda hofu kwa kutoa aina ya vitu ambavyo ni vya muhimu kuwazwa. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 anasema nini? Ngoja tuangalie. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya heshima, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri, yatafakarini hayo. Sio yoyote yenye kutisha, sio yoyote yenye habari mbaya. Hautusaidii wala hausaidiki kwa kuambiwa kwamba wamekufa watu 60. Hiyo sio habari njema. Habari njema ni haya mambo yenye staha, mambo yoyote yaliyo mazuri, mambo ya maendeleo. Hayo ndio tunatakiwa tutafakari. Na ngoja nikwambie, unajua watu wanamkemea sana shetani. Toka shetani, kwenda shetani. Shetani wa kwanza yuko kwenye mind yako, yuko kwenye mind yako. Ngoja nikuthibitishie kimaandiko. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari kuanzia wa 3 mpaka wa 5, nitakusomea leo, nitakusomea na maandiko ili hofu ishindwe kwa jina la Yesu kwenye maisha yako, kwa sababu hatuwezi tukaishi kama watumwa wakati Kristo Yesu amekuja na kutusababisha tuwe watu tunaoelewa. Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uweza katika Mungu. Haleluya! Hata kuangusha ngome. Angalia hizo ngome sasa. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Mawazo, fikra, imagination. Mawazo, thinking, thoughts, fikra, imagination. Kumbuka, what you think you become. Shetani anajua ukiwaza magonjwa utakuwa mgonjwa. Sasa hivi jamani, tunapita mahali ukisikia mtu anaanza anabanja tu kidogo, pwa, unasema ehe, hii ni corona yenyewe sasa iliyoiva. Jamani, hatuna raha ya kupita. Yaani sasa hivi unapita unamwangalia mtu unasema huyu kwanza sura haionekani vizuri, lakini unasema huna raha na unakokwenda. No, hatuwezi kumpa ibilisi nafasi, hatuwezi kuruhusu shetani atake our mind, atake our imagination. Tukumbuke mambo yale tuliyoambiwa tuyafanye. Tumuombe Mungu na tumuombee rais wetu, na tunamwombea rais wetu awe na msimamo huo huo kwamba tuombe, tuweke na nyungu hizo alafu tufanye na mazoezi, tule vizuri, kazi inaendelea na maisha yanaendelea. Tusisikilize wengine ambao wanatumiwa na shetani kuja kututengenezea hofu. Haitakusaidia ukishaniambia wamekufa watu 60 alafu nijifungie ndani ili kwamba na mimi sitakufa au vipi? Kumbe kuna habari njema. Nipe habari njema, habari ambazo zitanifanya nijione kuwa niko imara. Ndugu yangu Mtanzania, wewe Mtanzania mwenzangu, mimi na wewe, tumaini letu liko kwa Mungu tu. Msaada wetu uko kwa Mungu, na ashukuriwe yeye Mungu ambaye tayari kwa uweza wake ametupa hiyo. Sasa naomba ubadilishe vyanzo vya habari zako. Badilisha source of your information. Kuna vyombo vya habari sasa hivi ukifungulia tu corona, ukija saa 2 corona, saa 3 corona. They have nothing to talk about. They are creating fear. Wanataka uwe na hofu. Badilisha vyanzo vya taarifa. Jamani, kama vipi? Soma neno la Mungu. Hiyo ni taarifa inayotosha, kwa sababu Mungu atakwambia tunaweza yote katika yeye anayetutia nguvu. Alafu atatuambia Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye kinyume na sisi? Alafu atatuambia ombeni nanyi mtapewa. Jamani, tunakuwa na ujasiri tunapokwenda mbele za Mungu, tunashusha maombi kwa sababu tunajua Mungu wetu anafanya nini? Anasikia. Hatujapewaga roho ya hofu. Roho ya hofu inatoka kwa shetani, na hatuwezi kuruhusu shetani atumie watu wala atumie vitu kututishia. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuombea Kwamba Mungu akusaidie hiyo hofu ambayo imetanda kwenye ufahamu wako, hiyo hofu ambayo imetanda kwenye akili yako iondoke mara moja, alafu uruhusu nguvu ya Mungu sasa ichukue nafasi kwenye maisha yako, ili uweze kuwa na sound mind, uweze kuwa na akili nzuri, uweze kuwa na kiasi. You can control yourself in the name of Jesus. Mungu akubariki sana mpenzi mtazamaji, na kama unaona ujumbe huu unafaa sasa, wewe utumike, uwe wa kwanza kuwaambia watu habari njema, waambie na wengine kwamba tusitishane. Umefika jana mahali unafika kila mtu hata yani mnaogopana hata kusogeleana. Kisa ni nini jamani? Hii hofu inaenda kutuua, inatuangamiza wenyewe kama tutaisikiliza. Sisi hatutaisikiliza hofu, tutamsikiliza Bwana wa majeshi aliyetufanya tuwe wa Tanzania. Yeye anajua kwa nini anataka tuishi hapa Tanzania. Mungu awabariki sana. Uwe wa kwanza kushare video yetu, hakikisha na wengine wanasikia ujumbe huu ili hofu na mashaka visitawale kwenye maisha yao. Lakini na wewe kama hujampa Yesu maisha yako, haiwezekani hofu ikaondoka bila ya Yesu kutawala moyo wako. Nifuatishe maneno haya, alafu hofu itaondoka mara moja kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako mimi mwenye dhambi, nisamehe kwa mashaka yangu yote. Nimehofu mara nyingi, nimetia shaka mara nyingi, nikadhani ya kwamba hata wewe haupo, lakini sasa nimejua ya kwamba wewe upo, hata kama mazingira hayaoneshi, lakini wewe upo na wewe ni halisi. Katika jina la Yesu Kristo, nipokee uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Amen. Ikiwa ni wewe ambaye umesema maombi haya, basi chini ya screen utaona namba zinapita, tutumie message, tuambie uko wapi na tuambie umetutazama kutokea wapi, na tutaendelea kuomba na wewe na tutakupa maelekezo yanayotakiwa kufuata. Lakini uwe wa kwanza pia kusubscribe kama haukusubscribe channel yetu, lakini uwe wa kwanza pia kushare, na Mungu akubariki. Karibu tena wakati mwingine. Ciao.
And you said you'd never leave. We need you, Lord. We need you, Lord.